Akizungumza katika mafunzo hayo, mkuu wa mamlaka ya mawasiliano kanda ya Mashariki TCRA Mhandisi Lawi Oduro amesema kutokana na kukithiri kwa matukio ya wizi wa fedha mitandaoni, mamlaka imeona ipo haja kuendelea kufikisha elimu kila pembe ili kuwasaidia wananchi kuziba mianya ya utapeli unaofanywa mitandaoni.
Kumekuwa na malalamiko mengi, mengi kutoka kwa watumiaji kwamba wakienda kuripoti masuala ya uhalifu mtandaoni kwa polisi hawapati msaada wowote, na pengine polisi na wenyewe wamekuwa wakipata changamoto wanapofuatilia, wanapotafuta taarifa za wahalifu kutoka kwa watoa huduma. Kwa hiyo semina hizi zinalenga kujenga uwezo wa watendaji wa jeshi la polisi, hatua zipi wazichukue wanapotafuta taarifa za watenda makosa kupitia mitandaoni.
Naye kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Pwani Gregory Mushi amesema kuwa mafunzo hayo yanakwenda kuwa chachu kwa askari wake katika kudhibiti makosa ya kimtandao ambayo yamekuwa yakiendelea kushika kasi kila uchwao.
Kikubwa ni elimu, askari wetu waelewe, wapate elimu hasa kitengo cha cyber ili kuweza kupambana na tatizo hili kubwa ambalo kwa sasa linaonekana kushamiri, wizi kwa kupitia mtandao. Watu wanaibiwa fedha kwenye akaunti mbalimbali katika mabenki. Kwa hiyo tunakutana kwa ajili ya kupeana uzoefu na njia na kuweka mikakati ya namna ambayo tunaweza tukatatua tatizo hili.
Tunaamini haya makosa ni makosa ambayo yamekuja kwa sura mpya ya utendaji kwa ajili ya kutumia teknolojia. Kwa hiyo ni vema sana tukaendelea kuwajengea uwezo wa askari wapelelezi. Lengo kubwa sana ni kuweza kukabiliana na haya uhalifu wa kimtandao, kwa sababu ni uhalifu ambao unabadilika mara kwa mara kwa sababu ya teknolojia inabadilika.
Ahmad Nandonde, EATV, saa 1, Kibaha.